Inakwaza kuona kwamba watu wana judge labda tabia ya mtu na bila kuzingatia content ambayo yeye ameamua kuideliver muda huo kwa misingi yake, kwa sababu unaweza kuona hapa mtu akaanza kusema, afu yule Joel Lwaga kwa nini anavaga majinsi yule? Yule mbona naye yule anaonekana sio mtumishi yule.
Kula zake sneaker nini.
Unajua, kwa sababu watu wana judge kwamba fulani kwa nini afanye hivi afu tena hajatuimbie mambo ya dini.
Sasa
Yaani watu hawazingatii content ambayo mtu amewaletea, wanazingatia kwamba alotuletea kwanza nani huyu?
Mimi sijui wanatoaga wapi hiyo kwamba mtumishi wa Mungu hutaki kuvaa jinsi. Mimi sijui. Ila mimi jinsi napiga sana laba kali. Of course, kali sana. Yaani mimi laba kali, mimi nikiona laba kali tunachanganyikiwa, lazima nichukue.
Bana, ndio.
Kwa hiyo mimi ni kijana, unaelewa, umri wangu bado mdogo, unaona, alafu kwa nini nivae kama mzee kaka?
Ndio.
Unaona? Kwa nini nikae kama, afu mimi sio mshamba.
Kwa unapiga modo nini?
Yaani mimi sio mshamba. Ninaposema sio mshamba maana yake ni kwamba mimi ni mtu tu ambaye ninajipambanua tu yani, unaelewa eh? Kwa hiyo kwa nini nikae kama, kwa nini afu mimi sio mtu duni? Kwa nini niwe duni? Yaani nani aliwaambia mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa mtu duni? Mimi sio mtu duni, unaona eh? Mimi ni mtu ambaye nahitaji kuishi vizuri kama wanavyoishi vizuri watu wengine, unaelewa? Kwa hiyo sijui nani aliwaambia hivyo vitu kwamba natakiwa sijui nivae sijui shati kubwa la satini, sijui nivae sijui suruali vingi, nivae tai moja na buruzika mpaka chini, sijui wametoa wapi.
Vitambaa vingi.
But as for me, mimi ni kijana na nitasimama kama mimi ni mtumishi wa Mungu kijana na nitakuwa hivi nilivyo. Siwezi kupretend nitengeneze muonekano ambao sio wangu. Lakini kingine bro, mimi nikiwa duni, nikiwa mshamba, hiki ninachohubiria watu kitakuwa kina impact gani kwao?
Yeah.
Kwa sababu watakukataa tu wakikuangalia tu, unaona kwamba sasa huyu jamaa anataka kutuambia nini, anataka na sisi tuwe duni kama yeye. Lakini mnapomwambia mtu unatakiwa kuokoka, unatakiwa kuacha hayo unayoyafanya na ukawa kijana safi tu ambaye umenyooka na neno la Mungu linakaa ndani yako, mtu anakuelewa kwa sababu anaona wewe mwenyewe mbona uko fresh mzee. Kwa kumbe haina issue yani, unaona haihusiani na sijui nje mavazi sijui nini. No mzee, mimi siwezi kukubaliana na hilo. Nao watu mi wala hao waga wanisumbui. Hizo critics zao ninazo mwaka wa 8 huu, hazinisumbui hizo.
Bana, for sure.
Mishale mingi sana umekwepa, lakini bado uko imara.
Sio bana, anaitwa jitu fulani hivi bovu limevumilia mengi.
Yeah.
Ya kutosha yani.
Bana, mimi nataka tuongee kitu kimoja kabla sijamwacha Pio azungumze. Hapa katikati zimetokea vuguvugu shazi sana. Naongelea wimbo wako huu ambao tumeona kuna rappers wengi na baadhi ya wasanii ambao wanaimba mziki wa kidunia anavyosema Febi, tukizungumzia Bongo Flava, wamekuwa wakionekana kwamba wakiimba mziki wa dini. Aonekana huu vipi huyu mwanetu, mambo yake anayoyafanyaga na kutuimbia dini wapi na wapi. Juzi pia ameonekana Harmonize alipokuwa ameenda kwa Pastor Tony pale, ameombewa sijui nini. Tukipiga story na Sheikh Kishki hapa akasema kwamba hairuhusiwi kwa dini ya Kiislamu kufanya mambo hayo kwa sababu yani wewe Muislamu afu unaendaje kusali kwenye kanisa. Nataka utuambie hapa wewe kwa upande wako wewe, rappers wanaochana baadhi yao pia wengine ni Waislamu vile vile. Michongo ya dini, dini zinaleta shida gani hasa kwa watu ambapo watu wanaanza kujudge lifestyle ya mtu na the way ambavyo wanaportray neno la Mungu kwenye muziki?
Hey, umeuliza swali kidogo complicated, lakini naweza kuwa honest kwako kwamba mimi nilishaga jipambanua mapema mimi ni mtu wa aina gani na nataka kulenga nini. Na nilishaga sema siku nyingi tu kabisa kwamba mimi ni Mkristo, mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini mimi nimeitwa differently kidogo. Mimi nimeitwa kwa tofauti. Wito wangu mimi silazimishi na mwingine naye awe kama mimi. Mimi wito wangu nimeitwa ni mtu wa ndani ya kanisa, lakini nimeitwa kwa ajili ya watu walio nje ya kanisa. That's my calling, kwamba kuwafanya wale ndo niwaguse waje ndani, unaelewa? Kwa hiyo ndio maana utaona sina matabaka, na kutana nao, nashirikiana nao, tunakutana. Mimi nimefanya wimbo na Barnaba. Ni vile tu kwamba najaribu kutaka watu waelewe kwamba sina si nisemeje, sitamani sana kujudge watu wala kufanya nini. Ninachoamini ni kwamba kila mtu kwa wakati wake, kila mtu kwa Mungu aliyomkusudia wakati wake, Mungu anaojua aliyopanga kwenye ramani na ratiba ya mtu ya maisha yake. Mungu anajua ni wakati gani atamhitaji kumtumikia. And I don't want to, sihitaji kusema mimi siwezi kukutana na huyu, siwezi, au asiimbe nyimbo yangu, asifanye nini. Kama kitu kimewagusa, mimi kwangu naamini ni mbegu imepandwa. Wakiimba, Mungu ndo anayejua hiyo mbegu itakuwa lini, ataikuzaje. So mimi I always stand out tofauti kidogo na wengine. I don't want to kuja hapa kusema haipaswi kufanya hivi, huyu kwa nini aimbe wimbo wangu? That's my calling. Calling yangu mimi ni kwa ajili ya watu hawa walio nje ambao nafikiri inawezekana Tulioko huku ndani kuna wengine waoni sababu ama ndivyo wameitwa kwa namna hiyo. Kwa wengine wataimba ndani ya kanisa hapo, wataishia hapo, lakini mimi nitaimba ndani ya kanisa na hao wa nje ya kanisa ili kuwaleta ndani. That's my calling.